Anasema nini kipindi hiki?
Mbali na Ngai.
Nimeelewa alichokisema Sosopi kuhusu hayo matamko mawili. Inawezekana ni amezungumza kiutendaji inavyotakiwa kuwa.
Eh.
Katibu Kigaila amezungumza ofisi, sababu ofisi ya katibu ndio ina numbers.
Lissu kazungumza kisiasa.
Lissu kazungumza kisiasa. Yeye yupo anazungumza, unajua siasa anazungumza yale unayoyaona huko.
Sasa ameeleza.
Sababu nataka nimuulize namba za Kigaila zilizotoa jana Lissu hakuwa nazo juzi, sasa alivyosema ile ni ofisi ya katibu mkuu na huyu ni mwanasiasa, nikasema basi ndani ya chama kimoja viongozi wawili, mmoja ni mwanasiasa, mmoja katibu.
Alafu nimependa pia amesema kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuna uhuru wa kutoa mawazo. Kwa hiyo kuna mmoja ametoa ripoti ya chama kitu kinachoendelea.
Eh.
Numbers.
Eh.
Alafu kuna mwingine kwa sababu ya uhuru kawaza tu kwamba hivi kama kuna mtu anaweza kaa hivi, maana hiyo sio sawa.
Katoa mawazo. Katoa mawazo.
Lakini bado
Ambavyo vyote vinaruhusiwa kwenye chama chao.
ila asikilizwe.
Na Lissu
Nani asikilize?
Kwa sababu
Hata nilimuona
mara zote.
unajua Lissu,
Mnyika aliulizwa kuhusu ile siku ile ya kauli za Lissu, akasema akija kwenye vikao akitushawishi hayo anazungumza tutafanyia kazi.
Kwa hiyo huwa haendi.
Anasema kwenye vikao akileta hilo wazo.
Labda tumpigie tena tumuulize leo.
Akileta wazo kwamba kwenye kikao kwamba jamani huu uchaguzi tumeshashindwa, kwamba sioni tukifanya kitu, basi.
ukifuatilia Lissu ameshikilia hii hoja yake miaka 3 sasa hivi. Kuna wakati kabisa alisema bana,
Hoja ya fedha ndani ya chama, hoja.
kuna wakati alisema kama yeye alifuatwa, nyie wengine ni nani?
Jana nilimwambia John hapo kwamba alipokea kwamba Lissu amezoea, amefanya siasa za Chadema zile ngumu, zile za kwamba unatoka unaenda Bukoba kufanya kampeni na gari moja na kuna muda inakwama njiani siku 4.
Ngumu nyeusi.
Kwa sasa hivi akiona gari zipo 8 au ndege ipo nini, anaona jamani tumepata wapi hii, anahoji. Yaani hajazoea kuona vitu vikiwa kwenye mserereko hivi.
Utajiri, yani yeye na utajiri tofauti. Then I got the point.
Utajiri wa habari.
Yeye na utajiri anaona kama akiona anahisi kwamba inawezekana mimi nipate ndege ya kwenda sehemu fulani kufanya kampeni, wakati miaka 5 6 nyuma sikuwa nayo, anauliza hii imepata wapi?
Unajua na
Ndio hapo anaposhindwa.
upo sasa Exaudi, moja kati ya amewahi kuulizwa Lissu kwamba enzi watu na mama mpaka.
Akiwa kwenye jukwaa moja kule mkoani Iringa alisema Chadema iliyoifuata haiko kwenye misingi ile niliyokuwa naiona tutaenda pamoja. Sasa
Sasa uoga hayasemi, anayapeleka kama tuhuma na kuhoji, lakini huenda kuna vitu huwa anaviona. Sasa sijui.
ni vitu gani?
Tuliuliza pia siku ile kwenye, tulimuuliza kiongozi wa Chadema nani hapa, tukamuuliza kwenye vikao anayasema haya, akasema yakifika kwenye kanda hizi, baadaye ikawa kimya, kwa sijui walikubaliana nini kwamba jamani haipo au ipo, tuhuma za hela zile.
Kwenye cha tuhuma za hela. Azam TV, endelea kupata burudani kwa sababu iko huko burudani, komedi, vipindi vya watoto, filamu na tamthilia, vyote viko huko.
Ndio zote hizo unapata huko.
Nini cha kufanya? Lipia kifurushi cha miezi miwili tu kwa shilingi 28,000 upate zako kisimbuzi cha antena bure. Maeneo ambayo huduma ya antena inapatikana. Sasa kisimbuzi hiki naona mnanitikisa. Kimbia zako Sumbawanga, Makambako, Arusha, Moshi, Babati mkoani Manyara, lakini maeneo yote ambayo yana